Mpaka pale tutakapoamka Watanzania wote tukashikamana inapofikia habari ya binadamu. Mwaitenda alikuwa anazungumza hapa, kuna mtu yuko Tanga leo ni siku ya ngapi? Amepotezwa, hakuna anayeongea. Yaani binadamu ni sawa, tumemfanya kama kuku. Ukimwokota kuku nchi hii ukamchinja, hakuna atakayekuuliza wala hakuna anayeshangaa. Lakini binadamu kiumbe kilichoumbwa kwa sura ya Mungu kinapotea, alafu tunafanya utani. Priority ya sisi wa Tanzania lazima iwe binadamu wenzetu, kwa sababu leo ni huyo, kesho ni wewe na mimi. Na nashukuru nimerudia mara kadhaa, tafuteni kitabu cha Mdude. Ingekuwa kina makosa angeshakamatwa, ingekuwa ni propaganda na uongo angeshakamatwa. Lakini la pili, mahakama imemclear baada ya uonevu wote aliyofanyiwa, baada ya mateso yote aliyopewa, baada ya kuminywa korodani zake, imewekwa hadharani. Na mimi nashukuru kwamba dunia imetambua, wanaenda kuchapisha hicho kitabu kizunguke sasa duniani, kwa sababu sisi ambapo na kwa kawaida tumeambiwa nabii hakubaliki katika nchi yake. Naamini dunia itasoma ndio itajua Tanzania ni nchi ya aina gani. Asante sana, naomba radhi, labda nakwenda kinyume na Kumekucha, lakini mimi nilidhani principle ya kwanza pale binadamu anapoonewa, anaponyanyasika, pale ndio sauti zikuzwe pamoja, tuweke itikadi pembeni, tuweke siasa pembeni, tukemee. Unapokuta garage ndani ya polisi, chombo ambacho ndicho cha usalama, hiyo peke yake maana yake nini? Sijasikia hapo tukikemea garage kwenye vituo vya polisi. Garage.
Dr. Slaa.
Mimi nimekaa loka pase Dar es Salaam pale siku nne, binadamu wanaachwa hali kwa siku 5. Maana yake nini? Na hicho ni chombo ambacho ni chombo chetu. Angalau hicho kidogo nimeona, mimi sikupelekwa kwenye garage.
Dr.
Lakini nakemea kwa sababu tukikemea sisi wa Tanzania kama priority ya kulinda utu, sura ya Mungu ambayo iko ndani mwetu, tukikemea wote haya mambo yataisha. Tukibembelezana kwa sababu zozote zile, tutaendelea kuteswa. Leo ni hawa, kesho ni wewe. Huwezi kuamini polisi waliompeleka Oysterbay kwa jinsi walivyomkamata, wakampeleka Oysterbay, akapelekwa kwenye garage, alafu unawaachia hao hao tena. Na wala sijasikia kauli ya rais akitaka apelekewe taarifa kama mlinzi nambari 1 wa maisha na uhai wa Watanzania. Sijasikia hilo. Wanapata wapi ujasiri polisi wamkamate walivyokamata, wampeleke garage Oysterbay, wamsafirishe all the way through to Arusha, afanyiwe alichofanyiwa, asafirishwe kilomita karibu 1000 na kitu, sijui ni ngapi, kwa sababu ruti hiyo mpaka Tabora sijapita, mpaka Sumbawanga, mpaka Rukwa, lakini magesi ni si chini ya 1000. Amekamatwa, amepelekwa na raia mwema. Raia mwema hawa hata wakipelekewa kwamba watalindwa, wako tayari kutoa ushahidi kwa yale walioona on the ground. Mimi ningetamani kuwajua hao watu ambao ninavyoufahamu ule msitu wa Rukwa, ile hifadhi pale, ninavyofahamu kama walikuwepo pale, maana yake au ni wananchi wanaokwenda kuwinda au wanaokata mbao au ni wawindaji. Whether ni haramu au sio haramu, that is another story. Lakini kama wamemwona, nina hakika hao watu wanaweza kutoa taarifa wanayojua. Lakini prime source ambayo ni reliable ya tangu kukamatwa, kupelekwa Oysterbay, kusafirishwa Arusha, kupelekwa Rukwa ni Sativa mwenyewe. Katika nchi zinazojali maisha ya wananchi mpaka hatua hiyo, kwa kuwa polisi wetu hawaaminiki na rais anajua hawaaminiki, kwa sababu kwenye kesi ya Mbeya ya Mtwara, wale maaskari waliopiga mfanya biashara wa madini, rais mwenyewe is on record alitamka kwamba hawawezi polisi kujichunguza wenyewe.
Japo baadaye sina hakika kama kauli yake ilifuatwa. Sasa huyo amezaliwa, yuko kwenye prime age, hata yeye hajaacha sura yake duniani, anataka kuondolewa. Waondolewe wangapi tuamke? Wapotezwe wangapi tuamke? Wauawe wangapi tuamke? Na sisi tunawajibikaje? Kwa sababu tunaamini na katiba ya CCM inasema, leo nisaidie kama siku hizi mmeondoa sijui, binadamu wote ni sawa na ndugu. Sativa ni ndugu yetu. Naomba nisiendelee zaidi. Mimi ningependa hatua ya kwanza, wala si kukimbilia pesa, si kukimbilia mahakamani, kwa sababu hata mahakama kama rais anaweza kuwanyamazisha polisi, hata mahakama kwenda leo watanyamazishwa, watapigiwa simu. Kwa lazima tuanze kwenye source yenyewe. I'm sorry, ajitokeze hadhara kwamba huyu mtoto tutamtunza taifa. Ndio namna pekee ya kukwepesha haya mambo. Kwa nini anapita vichochoroni wakati hela zetu za taifa, kodi ya Watanzania, kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha Watanzania wako salama. Ndio maana maafa yakitokea tunakwenda, hela za serikali zinatoka, inapitisha mafungu na bunge kwa ajili ya mambo ya namna hiyo. Hatuhitaji rais kupita vichochoro ambavyo sura inayojitokeza sasa ni ya kampeni yake, kama ambavyo wamenunua pikipiki sijui 10,000 na ngapi zinavyotajwa hadharani, bilioni 54 ya kampeni. Tunataka pesa za Watanzania, fungu linalopitishwa na bunge kila mwaka kama fungu la dharura. Kazi yake ya kwanza ni kulinda watu ambao wamepata madhara ya aina hiyo, tena mikononi mwa vyombo vya dola. Rais anajificha nini? Atoke hadharani yeye mwenyewe aseme kwanza hizo hela ni kweli alitoa, alitoa kwa nini, na kwa nini anaitoa kwa maficho? Kwa nini asitoke hadharani kwamba mwananchi wangu ameathirika mikononi mwa vyombo vya dola, mimi nitagharimia gharama yake yote na ninawashughulikia wote waliofikisha hatua hiyo? Kwa nini asitoke hivyo? Alafu tunacheka. Kama mimi mwenyewe mnaogopa, mimi siogopi. Mimi nataka uwajibikaji nambari moja. Alfa na mimi wala hata sikubaliani na wewe. Mimi nataka uwajibikaji nambari moja, wala tusiwabebeshe wananchi. Wananchi wanahitaji leadership. Anza Alfa, anza wewe kumbana moja. Watanzania tuna experience mpaka tufikie hatua ya Kenya, tunahitaji miaka 20. Kenya wameanza miaka mingi, hawakutokeza tu barabarani. Rudini kwenye historia ya Kenya, wameanza lini? Ndio leo mnapata Generation Z. Haikutokea tu Generation Z hivi hivi. Na Tanzania, wakati tunajua mwajibikaji nambari moja, mtunzaji wa afya zetu, anayepaswa kulinda afya yetu ni yule aliyeomba kura zetu, hata kama hatukumchagua, ameingia kwa katiba, anawajibika kwa sababu aliapa kwa katiba yetu. Anawajibika kututunza, anawajibika kutulinda, na atapaswa hata kama sio physically, sitegemei yeye atakuja kulinda nyumba yangu, lakini ana madaraka ya kikatiba, anajua nani amtumie. Sasa wa kwanza amepotea kimya, wa pili amepotea kimya, tuamini tu kwamba wewe ni chura, chura, chura kiziwi. Kama ni chura kiziwi, jiondoe basi moja kwa moja kwenye mambo yetu, tujue kwamba hupo kabisa. Asante sana Macho.
Dokta, naomba nichangie tu hapo kwenye gereji, umenigusa kidogo na kimsingi na subscribe kwenye mchango wako wote ambao umeutoa. Nimekuwepo kwa dakika chache hapa ambazo nimeingia, maana najiandaa kuingia mahakamani. Jeshi la polisi kimuundo na kisheria lina kikosi maalum kinaitwa Police Maintenance Unit, kipo Kilwa Road. Kwa maneno mengine ndiyo gereji ya jeshi la polisi kwa mujibu wa muundo wa jeshi hilo na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo it is very ridiculous kukuta kuna gereji ndani ya kituo cha polisi ambacho ni class A kama Oysterbay. Ile gereji huwa ni ya kutengeneza watu.
Sio gereji ya magari, kwa sababu gereji ya magari kwa mujibu wa sheria haipaswi kuwa ndani ya kituo cha polisi. Na hapa tunataka IGP, waziri wa mambo ya ndani, rais ambaye ni amiri jeshi mkuu, watueleze walitumia sheria gani kutuweka gereji ndani ya kituo cha polisi, wakati kimuundo jeshi la polisi lina kitengo maalum kabisa cha kutengeneza magari yao, kiko polisi pale nyuma ya kitengo cha kuzuia madawa ya kulevya, Police Maintenance Unit. Sasa unapoona wanakuwa wana torturing chamber zinazojulikana na zisizojulikana, maana yake ni kwamba wanakwenda kinyume kabisa na mkataba wa kimataifa unaozuia watu kutekwa na kuteswa. Mkataba huo unaitwa The International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, ambao sisi tumesaini huo mkataba na ulisainiwa tarehe 23 Disemba mwaka 2010. Kwa hiyo tunabanwa na huu mkataba wa watu kupotezwa. Kama kweli tungekuwa tuna dhamira ya dhati ya kukomesha hivi vitendo vya watu kutekwa, tungeweza kupeleka petition kwenye Umoja wa Mataifa ili serikali ya Tanzania iwe sanctioned kwa mwendelezo huu wa watu kuwa wanapotea kila uchao. Lakini nimependa concern yako ulivyosema kwamba kama kweli mijadala hii ni kwa ajili ya ustawi wa jamii na bila kujali kanuni ambazo pengine tumejiwekea wenyewe kwenye chumba kimoja na chumba kingine, kunapokuwa kuna headline inagusa maisha ya mtu, kunapokuwa kuna headline inayogusa kifo cha mtu, kuteswa kwa mtu, basi ingebidi tuweze kususpend headlines zote kwa siku, tuipe umuhimu headline hiyo inayozungumzia uhai na maisha ya watu, kwa sababu hata katiba inatambua kwamba chini ya ibara ya 14 haki iliyo kubwa kuliko haki zote ni haki ya kuishi. Sasa kama haki hiyo iko kwenye jeopardy sasa hivi, maana yake the next victim will be me and you.